Aliye mbinguni, huyo huyo tunamjua nambari moja, atachukua hekalu lake na watu wake. Huyo Yesu ndiye Bwana yenete kitunga. Makofi kwake Yesu, utukufu kwake Yesu, sifa njema kwake Bwana, vigelegele na nderemo kwake Yesu. Ah. Na wale wale waliomkubali Bwana Yesu watapona, wataenda mbinguni, watasimama na mtetezi wao, watasimama na mtetezi kubwa, watasimama naye Yesu, wataiona paradiso, wataimba haleluya, wataiona Yerusalemu mpya, watarukaruka kama ndama, wataringa ringo ringo, na wote akiwa na Yesu. We rafiki, simama, simama na Bwana Yesu, simama takutetea, simama imara naye, usitazame nyuma nyuma, kando kando, tazama mbele muone Yesu. Na wale wale waliomkataa Bwana Yesu watalia wakisema, huyu tungemjua Bwana Yesu, tungesimama naye Yesu, tungeokolewa naye Yesu, tungeiona paradiso, tungerukaruka kama ndama, tungeiona Yerusalemu mpya, tungeringaringa ringo ringo. Na sasa tuna la kusema, we rafiki, simama, simama na Bwana Yesu, simama takutetea, simama imara naye, usitazame nyuma nyuma, kando kando, tazama mbele muone Yesu. Hata Musa alisimama na Mungu Baba, alimshinda Farao, Farao na jeshi lake. Farao alijitazamia mwenyewe bila kuadiriwa, alimtazama Musa akiwa ng'ambo ile, tena kwa ubali ni ngumu kumfikia. Maadui zetu watajitazamia wenyewe bila kuadiriwa, watatuona ng'ambo ile, tena kwa ubali, washindwe wasitufikie. Farao arudi Misri kwao, awache kujisumbua, arudi na butwaa, arudi na uchangao kubwa, arudi midomo wazi, bila shaka